Nitaenda kuwaonyesha faida za mazoezi ya yoga, kwa sababu hapa nimeambia kuna mazoezi ya tofauti, kuna aina tofauti, kuna mazoezi ya yoga, mazoezi ya kubuild mwili na mazoezi kwa ajili ya kupunguza mwili. Kwa hiyo nitaenda kuonyesha faida za mazoezi ya yoga na utaweza kwenda kuona mazoezi mbalimbali ya yoga.
Sasa faida ya kwanza ni faida
Kwa hiyo ya physical au nje ya mwili. Mazoezi ya yoga kwanza kabisa yanakufanya unakuwa flexible. Kuna mtu hawezi kushika hata mtu hawezi kugusa hata vidole vyake. Unakuwa unaweza kupinda, kupinduka hivi, unaweza kugusa vidole vyako. Vile vile yoga inafanya strength, inakupa nguvu ya kuweza kuhimili vitu, inatengeneza misuli yako inakuwa mizuri zaidi. Vile vile yoga inakufanya unakuwa na umbo zuri, inakufanya mifupa yako inakuwa imara. Vile vile inakupa posture, unakuwa na ile posture, yani unakuwa na muonekano mzuri, kwa sababu unakuta mtu umesimama labda una kibiongo. Kwa hiyo yoga inakusaidia unakuwa unanyooka, kwa sababu haya mazoezi yanahusu kujinyoosha. Unakuwa umenyooka, unanyoosha viungo vyako, unakuwa uko imara, umbo lako linakaa vizuri. Kwa hiyo ni faida ya kwanza ya mazoezi ya yoga. Faida ya pili ya mazoezi ya yoga ni faida ya viungo vya ndani. Hivi nilikuwa nazungumzia viungo vya nje. Kwa hiyo faida nyingine ya pili ni viungo vya ndani, internal organs. Ina faida kubwa sana katika viungo vya ndani. Kwanza yoga ina faida katika blood, damu yako. Yoga inafanya damu yako iweze kuzunguka vizuri kwenye mwili, inafanya vile vile viungo vyako kama ini, figo, mapafu, kwa sababu yoga vile vile inahusiana na mapafu, upumuaji. Kwa hiyo inafanya yaweze kuwa mazuri. Vile vile inakusaidia katika nerves, mfumo wa kupeleka taarifa, mfumo wa taarifa wa kupeleka taarifa unakuwa ni mzuri katika mwili wako. Inaimarisha mapigo ya moyo, kwa hiyo inaweza ikazuia magonjwa kama magonjwa ya moyo, kiharusi, na inasaidia uwiano wa homoni mwilini, inasaidia kubalansi sukari, kwa hiyo inasaidia usagazi wa chakula, inasaidia figo. Kwa hiyo ni faida kubwa, faida nyingi sana za mazoezi ya yoga katika viungo vya ndani ya mwili. Faida nyingine ya tatu ya mazoezi ya yoga ni faida ya kiakili, mental. Faida nyingine ya tatu ya mazoezi ya yoga ni faida za kiakili, mental. Kwa hiyo yoga kwanza inakupa utulivu wa akili zako, akili zako zinaweza kutulia, inakupa furaha. Yoga inakufanya uweze kupunguza matatizo ya akili, labda kama matatizo ya kujikataa, matatizo ya kutokujikubali, matatizo ya kujutia, matatizo ya uoga, wasiwasi, kutokujiamini. Ukiweza kufanya mazoezi ya yoga yanaweza kukusaidia ukaweza kuvimasta vyote hivi. Kwa hiyo akili zako zinaweza zikawa sawa, ukawa na furaha, ukajiamini, vile vile yoga inakupa ukawa na furaha, ukajiamini, inakutambua, vile vile inakusaidia ukaweza kufocus. Unaweza kufocus kwenye mambo yako, unakuwa na mtazamo chanya kuhusu maisha. Kwa hiyo akili zako zinakuwa vizuri zaidi, unakuwa unaweza kufanya maamuzi mazuri, unakuwa unaweza kuamua vitu ambavyo ni vizuri, na itakusaidia sana katika mahusiano yako na watu, kazi na kila kitu ambacho utakachofanya. Itakuwa rahisi sana kufanikiwa kama ukiwa unafanya mazoezi ya yoga. Faida nyingine ya nne ya mazoezi ya yoga ni faida ya kiroho. Roho, yani ni spirit. Yoga inakuconnect wewe pamoja na ulimwengu wako, ina connect, inakuunganisha wewe, roho yako, mwili wako, akili zako na ulimwengu wako. Yoga inakupa roho. Yoga inakupa roho ya kujisamehe, inakupa roho ya kuweza kuhisi maumivu, empathy. Inakupa roho ya kuweza kuhisi maumivu ya viumbe vingine.
Kuwa na hisia kwa ajili ya viumbe vingine. Inakupa roho ya kuweza kujisamehe, inakupa roho ya kuweza kujiamini. Vile vile yoga inakutibu maumivu ya ndani, labda maumivu ya kuachwa, maumivu ya kufiwa. Inaweza kutibu maumivu yako ya ndani ya moyo, majeraha yako, majuto. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaponya roho yako, kinakuunganisha wewe na ulimwengu mwingine wa kiroho, sio ulimwengu wa kibinadamu au wa kuona. Kwa hiyo yoga ni kitu kizuri sana, ni mazoezi mazuri sana kwa mtu yeyote kuyafanya, kwa sababu inakupa utulivu ule wa akili, inakupa utulivu wa mwili, akili na kila kitu. Kwa hiyo kama hujawahi kufanya yoga, njoo. Ni kitu unaweza ukaona ni kigumu, lakini sio kigumu sana. Unaweza ukaanza taratibu kama unavyoniona mimi ninavyofanya hapo. Kwa hiyo nilianza taratibu na bado kuna mengine vile vile naendelea kujifunza, na wewe unaweza ukaja ukajifunza ukafanya yoga. Ukija hapa kuna walimu ambao watakufundisha vizuri. Kwa hiyo unaweza ukajifunza taratibu na mwisho wa siku utaweza kufanya vizuri na utaweza kufanya yoga sehemu yoyote ile. Na mwisho kabisa cha kuongezea, japokuwa nilisema ni vitano, yoga vile vile inaimarisha mahusiano yako wewe na mpenzi wako na familia yako na jamii, kwa sababu yoga inakupa hali ya kuwa na upendo, hali ya kuelewa watu wengine, inakupa positive thinking, mtazamo chanya. Kwa hiyo inakufanya wewe ukaweza kuelewa watu wengine wanataka nini, ikakufanya wewe ukawa na maelewano mazuri na watu wengine, upendo wako ukaongezeka kwa familia yako, mpenzi wako, mke wako, ndugu na marafiki na jirani zako. Kwa hiyo ni mazoezi mazuri sana, mazoezi mazuri sana sana. Okay. Asante sana kwa kuangalia video hii. Ili kupata video nyingine zaidi, subscribe, comment, share na like Instagram.
Facebook, Instagram.
Na kama unahitaji kuchati na mimi usisahau kama unahitaji kuchati na mimi unaweza ukani add kwenye WhatsApp namba yangu unayoiona hapo chini. Ni add, nitumie message, tunaweza kuchat tukaongea mengi zaidi. Vile vile usisahau kusoma kitabu changu cha Siri Kuu Tatu za Kupungua Unene Haraka, kujifunza mengi mengi, kupata habari nyingi nyingi kuhusu vitu vyangu ambavyo vinakuwa vinatokea hapa.
Utaweza na
Asante sana, asante sana. Tutaendelea kuangalia video zangu nyingine.